الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, awali ya yote ninawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtii. Watukufu wa Islam, hakuna wasia bora na wenye thamani mbele ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuhusiana katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtii. Ndugu zanguni watukufu wa Islam, Uislamu ni dini ya maumbile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sheria zote na hukumu zote alizozileta katika Uislamu zote zinaendana na maumbile ya wanadamu. Ukiangalia zote, swala, zaka, swaumu na hija na nyinginezo zote, utakuta sheria hizo haziachani na maumbile ya mwanadamu. Yaani Mwenyezi Mungu haleti sheria isiyotekelezeka, haleti sheria ambayo kwa wanadamu itakuwa ni shida, ni tatizo kuitekeleza. Na kuthibitisha hayo ni yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyopo katika Qur'ani sura ya pili, Suratul Baqara, katika aya ya 185, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anawatakia wepesi na wala hawatakii uzito. Maneno haya yanaonyesha kwamba kila jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelifaradhisha kwetu, ndani yake Mwenyezi Mungu ameweka wepesi mkubwa sana. Ukiangalia saumu ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea sheria nyepesi ili itekelezeke kwa Waislamu sisi kwetu isiwe ni jambo gumu la kushindwa kulitekeleza. Ndugu zangu ni watukufu wa Islam, ukiangalia utaona namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akitufaradhishia somo ya Ramadhani, angalia namna gani Mwenyezi Mungu ameweka ndani yake vichochoro vingi vya kuifanya Ramadhani kwetu iwe ni jambo rahisi sana. Aya ya 184 Qur'an, sura ya pili, Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaonyesha namna gani wepesi wa swaumu ya Ramadhani ulivyo. Lakini yote hii ili kuthibitisha maneno yake kwamba Mwenyezi Mungu hatutakii uzito bali anatutakia wepesi. Pale aliposema ayyaman ma'dudat, kwamba Ramadhani ni siku zenye kuhesabika. Faman kana minkum maridha, basi atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safar, au yuko safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, basi na ale kisha alipe katika masiku mengine. Hiyo ni kuonyesha kumbe Mwenyezi Mungu hakuifanya Ramadhani kwetu iwe ni kutukomoa au iwe ni kutuadhibu, la, kaifanya kuwa ni ibada, ibada ambayo tutaitekeleza kwa njia nyepesi, njia ambayo inayoendana na maumbile yetu. Na hilo Mwenyezi Mungu hakuliweka katika swaumu tu. Angalia katika swala Mwenyezi Mungu amefanyaje? Katika swala Mwenyezi Mungu ameweka sheria kwamba kila anayeswali fardhi asimame. Moja katika nguzo za swala ni kusimama. Lakini je, Huyo mswaliji akiwa ni mgonjwa asimame hivyo hivyo? La hasha. Akaambiwa akae. Hawezi kukaa, alalie ubavu. Hawezi kulala ubavu, alale chale. Na hivyo vyote akivifanya kwa dharura atapata thawabu na sawasawa na thawabu za yule mtu mzima. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anatutakia sisi wepesi na wala hatutakii uzito. Ndugu zangu watukufu wa Islam, lakini pamoja na hayo ya kwamba Mwenyezi Mungu anatutakia wepesi lakini hatutakii uzito, sharti kuna kitu kimoja tukijue kwamba yote haya tunayoyafanya, pointi kubwa, tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Tukipata radhi za Mwenyezi Mungu, hatima yake nini? Tupate pepo ya Mwenyezi Mungu. Pepo ni kitu ghali sana. Pepo ni kitu chenye thamani kubwa, na kitu chochote chenye thamani sharti kipatikane kwa juhudi. Sharti mtu aonyeshe juhudi, aonyeshe kujitoa ndio apate. Sio pepo ya Mwenyezi Mungu tu peke yake, hata kitu kingine chochote unachokitarajia katika maisha ambacho utanufaika nacho, ili upate, sharti utoe juhudi na ndipo upate manufaa ya kitu hicho. Ndio maana msemaji mmoja akasema, biqadri alkaddi tuksabu almaali, kwamba kadiri mtu anavyotumia juhudi kubwa, anavyofanya juhudi kubwa, ndipo hupata mambo matukufu. Jambo tukufu lolote halipatikani, sharti juhudi itangulie kwanza. Na nasema hayo nikimaanisha nini? Nasema hayo nikimaanisha yale ambayo ametufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu katika ibada zetu zote kiigizo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza mengi, lakini katika jumla ya mafunzo makubwa aliyotufunza ni hili la namna gani sisi Ramadhani tuichukue, tuifanyeje Ramadhani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo aliyoyafanya kwetu sisi makubwa, ambayo haya ndiyo natija ya Ramadhani na ndiyo yanayoonyesha kwamba Ramadhani kwetu inakuja na sura ipi. Ni ile hadithi iliyopokewa kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru ay al-ashrati al-akhira, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ilikuwa pindi linapoingia siku 10 zile za mwisho min Ramadhan, kutokana na mwezi wa Ramadhani, shadda miizarahu, Mtume hujikaza kile kujifunga kibwebwe chake vizuri, akajikaza. Kwa maana gani? Ai i'tazala nisa, kwa maana ya kuwa Mtume ilikuwa akiepukana, akijiepusha na wakeze. Wa ahya lailahu, na akakesha katika usiku wake huo. Wa aiqadha ahlahu, na akawaamsha familia yake, kwa maana ya watoto na wale wanaomhusu. Lengo nini? Kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili akilifanya katika siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani. Sisi leo tupo katika mwezi 17 Ramadhani, mwingine 18. Inaashiria kwamba siku 10 za mwisho zinakuja. Kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba siku hizi si siku za maskhara, ni siku za watu kujitoa kufanya ibada kubwa ya kumwabudu sana Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo mengi, ili lengo nini? Waweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo yote ni kwa sababu ya zile kauli za wanawachuoni wengi ambao wameonekana au wamepokewa wakisema ya kwamba Lailatul Qadri hupatikana katika kumi hili la mwisho la Ramadhani. Na Lailatul Qadri si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, Lailatul Qadri khairun min alf shahri, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni sawa sawa na miaka 83 pamoja na miezi 4. Yani mtu ambaye atakutwa katika usiku huo akifanya ibada katika usiku huo ataandikiwa thawabu zaidi ya mtu ambaye amefanya ibada kwa muda wa miaka 83 na miezi 4. Ni jambo kubwa kwelikweli. Jalia katika maisha yako uzipate Lailatul Qadri mbili, kisha uongeze hiyo miaka 83 mara mbili pamoja na miezi 4 ya kiibada, utaona ni jambo kubwa sana ambalo kwamba ukilipata umepata jambo kubwa. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kwamba tujihimize sana katika siku 10 hizi za mwisho katika kufanya ibada ya kuswali tarawehe, Ibada ya kutoa sadaka, ibada ya kusoma Qur'ani, kuswali tahajjud, pamoja na kufanya mambo ya khairati mengine, kufanya adhkari pamoja na tasbihi mbalimbali. Tukiyafanya hayo kwa hakika tutapata fungu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, yako mambo mengi sana ambayo kwamba sisi tumeelekezwa na kufundishwa kwamba tuyafanye katika Ramadhani, na ambayo kwamba tukiyafanya yana fadhila kubwa, na hata yule ambaye atakutwa ameyafanya katika usiku wa Lailatul Qadri atapata fungu kubwa. Imepokewa Nabii Aisha radhiyallahu anha anasema ya kwamba qultu ya Rasulullah, anasema Bi Aisha, nilisema kumwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, idha wafaitu Lailatul Qadri fabima ad'u, asema kwamba ikiwa nitaudiriki ule usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo, ya Rasulullah, niombe dua gani? Bibi Aisha anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba niombe dua gani ya Rasulullah ikiwa nimepata baraka ya kuudiriki usiku huo wa Lailatul Qadri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, quli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mola wangu wa haki, hakika wewe ni msamehevu sana, unapenda kusamehe, basi nisamehe. Hayo ndiyo maneno ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Bibi Aisha ayaseme katika usiku wa Lailatul Qadri. Maneno haya akafundishwa Bibi Aisha ambaye sisi ni mama yetu, lakini maana yake tumefunzwa sote. Leo bil asafi shadidi, katika masikitiko makubwa kwamba katika jumla ya vitu ambavyo kwetu sisi watu wa zama hizi vimekuwa ni vitu duni na ambavyo tunavidharau sana, ni mtu kutumia wasaa wake, kutumia taimu yake, kutumia nafasi yake kwa kufanya adhkari kama hizi. Na wengi huona kwamba huu ni upuuzi tu, huona ni mambo yanayofanywa na imamu na maimamu wanafanya mambo haya kimazoea. Mambo haya hayafanywi kimazoea, haya mambo yamethibiti na ni mambo ambayo kwamba yana fadhila kubwa. Tukiyafanya tutapata fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nitumie fursa hii pia kusema kwamba ni vizuri pia kuwakumbusha wake zetu, dada zetu, mama zetu kwamba katika siku 10 hizi za mwisho, ikitokezea kwamba wako katika zile ada zao za mwezi, wako katika hedhi ama wako katika nifasi, basi wao wasijione kuwa ni wanyonge. Sheria hii kuacha hivi hivi, ndio yale yale kwamba yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anatutakia sisi wepesi na wala hatutakii uzito. Ikitokezea katika hali kama hiyo, wanawake hawa wanatakiwa wakae majumbani kwao, wakae, wachukue, wafanye adhkari, wachukue tasbihi, waweze kumsabiha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasisome Qur'ani tu na wala wasiswali. Hayo wakiyafanya watapata fadhila sawa na fadhila zile ambazo watazipata wale ambao wameuhui ule usiku wa Lailatul Qadri kwa kufanya ibada mbalimbali. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe kuwa ni katika wale ambao wenye kuupata usiku huu wa Lailatul Qadri. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha li wa lakum wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza mustaghfirin wa ya najata taibin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdahu والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtii. Watukufu wa Islam, nikiangalia Uislamu wetu wa zama hizi na Uislamu ambao tunaoishi nao katika karne yetu hii, Kisha ukautathmini na Uislamu wa watu waliopita, utaona kuna khilafu kubwa sana, kuna ikhtilafu kubwa sana, kuna tofauti kubwa. Uislamu wa zama zetu mambo mengi yamekuwa kinyume, al-umuru bilaks. Uislamu kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema innamal umuru bikhawatimiha, hapana vingine, mambo yote huzingatiwa mwisho wake yale mambo. Sisi kila ibada tunazozifanya utaona mwanzo zina nguvu, lakini mwisho hazina nguvu. Huku ni kuonyesha kwamba tuko kinyume na Uislamu aliotuletea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, bali pia utaona kwamba kuna baadhi ya adhkari na baadhi ya nyiradi ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha tushikamane nazo, tusiziwache. Sisi leo zimekuwa ni adhkari duni na hazina thamani kabisa katika ibada zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya maneno yake alisikika siku moja akisema, kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizan. Anasema kuna matamko mawili mepesi mno kuyatamka katika ulimi, lakini mazito mno katika mizani siku ya Kiyama. Masahaba wakastaajabu, ni yepi hayo? Mtume akawaambia matamko yenyewe ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Matamko hayo mawili tu, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Matamko hayo Mtume anasema katika hadithi sahihi, anasema ni mepesi mno katika ulimi, lakini ni mazito mno katika mizani siku ya Kiyama. Ukiyatamka katika mizani siku ya Kiyama, haya ni mazito. Leo utakuta katika mapokezi tuliyopokea na tuliyoarithi kutoka kwa maulamaa na wazee wetu mashekhe waliopita, utakuta katika swala zetu nyingi za tarawehe nyiradi hizi ndizo zinazosemwa, lakini wengi tunazipuuza na kuzikimbia, na tunaona ni upuuzi, ni mambo yaliyowekwa wekwa na wazee wetu, wala hayana natija. Ndugu zangu watukufu wa Islam, huku ni kupokea mambo sivyo. Tuyashike mambo haya, yana faida kubwa, na wale wenye kuyashika mambo haya watapata faida kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si vitu vinavyofanywa bure bure tu, ni vitu ambavyo vimewekwa kwa misingi maalumu na wazee wamevipokea kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii misikitini adhkari hizi zikisemwa, wanaoitikia ni watu wachache, maimamu wachache, wale maustadhi wachache na wazee wachache. Watu wengi hawashughuliki nazo, kuona kana kwamba ni jambo la upuuzi linalofanywa. Je, tuulizane, ikiwa leo hatusemi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim tukiwa msikitini, tunazisema mahala gani? Na wote tunajuana, tunazisema katika vijiwe, tunazisema katika baraza tunazokaa? La hasha, turudini katika mstari. Uislamu huu umepokewa kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hauwezi kwenda, sharti tufuate njia ile ile. Tukiacha njia hiyo tutapotea. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturudishe katika njia iliyonyoka. Waqala ta'ala mukuna wamira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa allahumma an sahibi nabiyika la taqiq sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Wa allahumma an al-imam al-awwab sayyidina Umar ibn al-Khattab. Wa allahumma dhin nurain wal burhan sayyidina Uthman ibn Affan. وارض اللهم عن إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم صحابة رسولك والتابعين تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أجد الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين وأعل كلمة الحق والإيمان والدين في مشارق الأرض ومغاربها يا ذا الجلال والإكرام. سدد الولاة والرعية في الأقوال والأفعال واهد لما في صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم أجب دعاءنا وأصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين وختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم اغفر لنا والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، والحمد لله.